Na Umoja wa Mataifa umeonya kuwa waasi wa M23 wanazidi kusonga mbele kwenye maeneo ya kimkakati mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuchukua udhibiti wa miji miwili muhimu, hali inayotishia amani katika ukanda mzima. Hayo yanajiri huku kukiwa na taarifa kwamba Burundi imeanza kuwaondoa wanajeshi wake Kongo baada ya kushambuliwa na M23. Mengi zaidi kuhusu mzozo wa mashariki ya Kongo anaripoti Iddi Ssessanga.
Tahadhari hiyo imetolewa jana Jumatano na maafisa wa ngazi za juu wa Umoja wa Mataifa barani Afrika kwenye mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa katika eneo la Maziwa Makuu, Huang Shi, ameuambia mkutano huo kuwa M23 wanaendelea kusonga mbele kuelekea kwenye miji mingine ya kimkakati ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Huang amesema wakati nia ya kina ya M23 bado haijulikani, hatua ya kuikamata miji mikubwa ya mashariki mwa Kongo inaashiria kitisho kinachoukabili ukanda huo kuliko awali na mzozo huo unaweza kugeuka kuwa janga. Aidha, mkuu wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO, Bintou Keita ameelezea wasiwasi wake kuhusu kusonga mbele kwa waasi wa M23 ambao kwa sasa wako katika makutano ya mipaka kati ya nchi tatu za Kongo, Rwanda na Burundi.
En dépit des multiples appels internationaux,
Licha ya miito kadhaa ya kimataifa ya kusitisha mapigano na kukomesha mashambulizi, M23 ikisaidiwa na jeshi la Rwanda imeendelea kusonga mbele katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Kusonga mbele huku kumeleta madhara makubwa na kusababisha vifo vingi wakati wa utekaji wa Goma.
lors de la prise de contrôle de Goma.
Kwa upande wake, balozi wa Ufaransa kwenye Umoja wa Mataifa Nicolas de Riviere amelitolea wito baraza hilo kuidhinisha mara moja mswada wa azimio uliosambazwa na nchi yake wiki mbili zilizopita unaohimiza uungaji mkono wa uhuru wa Kongo, kumalizwa kwa mapigano ya M23 na majeshi ya Rwanda kuondoka. Wakati huo huo, duru za kijeshi na serikali ya Burundi zimeliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwamba Burundi imeanza kuondoa wanajeshi wake kimya kimya kutoka Kongo baada ya kushambuliwa na waasi wa M23 licha ya serikali kukanusha taarifa hizo. Siku ya Jumanne, msemaji wa jeshi la Burundi Gaspard Baratuza alikanusha kuwa wanajeshi wake wanarudi nyuma, akisema kuwa vikosi vyake vinaendelea kutekeleza shughuli yake katika maeneo yao ya uwajibikaji. Hata hivyo, duru hizo ambazo hazikutaka kutajwa majina zimeeleza kuwa wanajeshi wa Burundi hawakuwepo tena kwenye maeneo yao ya kawaida ya Luvungi na Sange katika upande wa mpaka wa Kongo. Ama kwa upande mwingine, serikali ya Kongo imeiomba Chad msaada wa kijeshi kupambana na waasi hao kwenye majimbo yake ya mashariki. Ofisi ya rais wa Chad imesema katika chapisho la mtandao wa Facebook kuwa waziri wa ushirikiano wa kikanda wa Kongo alikutana na Rais Mahamat Idriss Déby siku ya Jumanne kwa niaba ya Rais Felix Tshisekedi. Maelezo ya kina kuhusu mazungumzo hayo hayakuwekwa wazi, lakini afisa wa Chad mwenye ufahamu juu yake alisema Chad inazingatia ombi hilo, lakini bado haijafanya uamuzi.
Ni taarifa ya Iddi Ssessanga na msururu wa mambo kuhusu mambo yanayoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Kenya imesema kuwa iko tayari kuunga mkono juhudi za kutafuta amani nchini Sudan, siku moja baada ya Sudan kuishutumu nchi hiyo kwa kukiuka uhuru wake kwa kuruhusu kufanyika kwa mkutano wa kikosi cha wanamgambo cha RSF mjini Nairobi. Haya yanatokea huku Umoja wa Mataifa ukionya kwamba mgogoro nchini Sudan unaweza kuwa mbaya zaidi ikiwa RSF itaendelea na mipango yake ya kutangaza serikali sambamba nchini Sudan. Tatu Karema na maelezo ya kina.
Ikijibu shutuma za Sudan hapo jana, wizara ya mambo ya nje ya Kenya imesema nchi hiyo ina wahifadhi wakimbizi wengi wa Sudan na kwamba ina historia ya kuwezesha kufanyika kwa mazungumzo bila nia mbaya. Hata hivyo, Macharia Munene, profesa wa mahusiano ya kimataifa katika chuo kikuu cha kimataifa cha Marekani USIU jijini Nairobi, alisema kuwa Kenya inakabiliwa na hatari ya kutengwa kimataifa kwa sababu ya kasoro za sera yake ya kigeni. Aidha, profesa mwingine katika chuo kikuu cha kimataifa cha Riara, Kisemei Mutisya, ameongeza kusema.
The regime in Khartoum is legitimate.
Utawala nchini Sudan ni halali, iwapo unaungwa mkono na watu wengi au la ni swali tofauti.
Whether it enjoys public support is a different question.
Chini ya sheria za kimataifa, serikali ya Sudan ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa na inatambulika kama serikali iliyo madarakani.
Under international law, they are member, Sudan government is a member of the United and is recognized as the government in power.
Kwa hivyo jaribio lolote la kudhoofisha au kuingilia kati kwa njia isiyo ya kidiplomasia au jinsi Kenya inavyofanya litafungua mianya ya kisheria kwa Sudan kupeleka kesi katika mahakama ya kimataifa ya haki.
So any attempt to weaken or to interfere with Diplomatically or in the manner Kenya is doing to International Court of Justice.
Wakati huo huo, Haida Abdul Karim, mwanaharakati wa amani wa Sudan ambaye pia ni mwandishi wa habari wa kujitegemea anayeishi nchini Kenya, ameliambia shirika la habari la AP kwamba serikali za kikanda hazipaswi kuegemea upande wowote. Amezitaka nchi za kikanda kujiepusha kuunga mkono uundaji wa serikali ama miungano na badala yake kuzingatia kushinikiza pande zinazozozana kukaa chini na kujadiliana. Kwa upande wake, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema kulingana na wao, kudumisha umoja wa Sudan, uhuru na uadilifu wa kimaeneo bado ndio njia sahihi ya utatuzi endelevu wa mzozo huo. Akizungumza kuhusu tangazo lililopangwa na RSF la kuunda serikali sambamba, Dujarric ameongeza kuwa wana wasiwasi mkubwa juu ya kuongezeka zaidi kwa mzozo wa Sudan na hatua zozote kama hizo ambazo zinaweza kuongeza mgawanyiko wa nchi hiyo pamoja na hatari ya kufanya mzozo huo kuwa mbaya zaidi. Hapo jana, Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudan iliyotiifu kwa mkuu wa jeshi Abdul Fattah al-Burhan ilikosoa Kenya kwa kuruhusu tukio hilo na kuongeza kuwa hatua hiyo inaongeza mpasuko wa mataifa ya Kiafrika, inakiuka uhuru wao na kuingilia mambo yao ya ndani. Aidha, profesa mwingine katika chuo kikuu cha kimataifa cha Riara, Kisemei Mutisia, ameongeza kusema
The regime in Khartoum is legitimate.
Utawala nchini Sudan ni halali, iwapo unaungwa mkono na watu wengi au la ni swali tofauti.
Whether it enjoys public support the like is a different.
Chini ya sheria za kimataifa, serikali ya Sudan ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa na inatambulika kama serikali iliyo madarakani.
Under international law, they are member, Sudan government is a member of the United
Kwa hivyo jaribio lolote la kudhoofisha au kuingilia kati kwa njia isiyo ya kidiplomasia au jinsi Kenya inavyofanya litafungua mianya ya kisheria kwa Sudan kupeleka kesi katika mahakama ya kimataifa ya haki.
is recognized as the government in power. So any attempt to weaken or to interfere diplomatically or in the manner Kenya is doing to International Court of Justice.
Wakati huo huo, Haida Abdul Karim, mwanaharakati wa amani wa Sudan ambaye pia ni mwandishi wa habari wa kujitegemea anayeishi nchini Kenya, ameliambia shirika la habari la AP kwamba serikali za kikanda hazipaswi kuegemea upande wowote. Amezitaka nchi za kikanda kujiepusha kuunga mkono uundaji wa serikali ama miungano na badala yake kuzingatia kushinikiza pande zinazozozana kukaa chini na kujadiliana. Kwa upande wake, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema kulingana na wao, kudumisha umoja wa Sudan, uhuru na uadilifu wa kimaeneo bado ndio njia sahihi ya utatuzi endelevu wa mzozo huo. Akizungumza kuhusu tangazo lililopangwa na RSF la kuunda serikali sambamba, Dujarric ameongeza kuwa wana wasiwasi mkubwa juu ya kuongezeka zaidi kwa mzozo wa Sudan na hatua zozote kama hizo ambazo zinaweza kuongeza mgawanyiko wa nchi hiyo pamoja na hatari ya kufanya mzozo huo kuwa mbaya zaidi. Hapo jana, Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudan iliyotiifu kwa mkuu wa jeshi Abdul Fattah al-Burhan ilikosoa Kenya kwa kuruhusu tukio hilo na kuongeza kuwa hatua hiyo inaongeza mpasuko wa mataifa ya Kiafrika, inakiuka uhuru wao na kuingilia mambo yao ya ndani.